Sisi kama Benki Kuu tunawajibika pia kutoa elimu kwa wadau wetu kuhusiana na sio tu masuala haya ya sarafu kwa maana ya utambuzi wa alama na pia namna ya utunzaji. Hapana, tunawajibika katika kutoa elimu kuhusiana na majukumu yetu yote ambayo kisheria tumepewa sisi kama Benki Kuu. Kwa hiyo mara kwa mara tunakuwa tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali. Sasa ukiangalia kundi hili mara nyingi linakumbana na changamoto nyingi sana kuhusiana na masuala ya sarafu kwa sababu ya kutokujua kwao au kwa kutokuelewa. Kwa hiyo hii ni mojawapo tu ya yale makundi ambayo tunajitahidi sana kuyafikia, lakini sio wenyewe, ni walemavu wengi tu wasiosikia ambao pia tunajitahidi sana kuwapelekea hii elimu. Lakini kama mnavyofahamu, sisi Benki Kuu tunatoa elimu katika maonyesho mbalimbali. Ni washiriki wazuri sana wa maonyesho ya Sabasaba, Nane Nane, maonyesho ya madini. Huko kote tunakuwa tunapeleka elimu kuhusiana na mambo yote au masuala yote ambayo sisi Benki Kuu tunafanya, tunawajibika nayo kisheria. Kwa hiyo tunatoa elimu pia kupitia vipindi mbalimbali vya redio, kupitia vipindi mbalimbali vya televisheni. Tuna kipindi chetu maalum kabisa kinachoita Ijue Benki Kuu ambacho kinarushwa katika TV mbalimbali, ITV, TBC, Azam na ZBC kwa wenzetu wa Zanzibar. Kupitia vipindi vyetu hivyo vya Ijue Benki Kuu tunatoa elimu kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo hili ni kundi tu mojawapo ambalo tumelifikia huku Katavi, na kama mnavyofahamu Benki Kuu ina matawi 7 nchi nzima, na kwenye matawi hayo tunajitahidi kufika maeneo mbalimbali ya mikoani, wilayani mpaka vijijini ili kuweza kutoa elimu kuhusiana na majukumu yetu sisi kama Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla niweze kusema tu kwamba Benki Kuu tunajitahidi kutoa elimu hii nchi nzima. Hii ni sehemu tu ambayo tumefikia kwa sasa hivi, lakini tutaendelea kufanya hivyo katika mikoa mingine. Mwezi jana tulikuwa kule Mwanza, tulifanya semina kubwa sana ya waandishi wa habari, lakini pia ilikuwa ni waandishi wa habari wa kanda yote ya Ziwa. Nia ilikuwa pia ni wao kama waandishi kuweza kujua kuhusiana na hizi alama, kuhusiana na utunzaji wa sarafu, kwa sababu tunajua waandishi wa habari ni wadau wetu wakubwa, ni rahisi kwao kupeleka elimu. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali kutokana na vile tunavyojipangia kila mwaka.
Mimi naitwa Eva, ni kiongozi wa viziwi wilaya ya Mpanda. Katika mafunzo ya kugundua pesa halali nimejifunza kwamba jinsi kuna alama muhimu za kutambua pesa halali. Hiyo inaweza ikanisaidia kutambua pesa halali, sio kwenye biashara yangu, biashara ninayoifanya mimi, sio napokea hela mara nyingi, sio shinani. Itanisaidia kugundua pesa halali kutoka kwa wateja wangu.
Na leo kwa upande wangu mimi, kwa sababu nimeelewa, mimi nimejifunza na nimeelewa kwa sababu gani zile alama za noti nilizofundishwa nimezielewa vizuri sana. Umeona, upande shilingi 5,000, upande wa shilingi 2,000, upande wa shilingi 10,000, upande wa shilingi 1,000, zote nimejifunza na nimeelewa vizuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Msekwa Rinoti, mwalimu mtaalamu wa viziwi, lakini pia mkalimani wa lugha ya alama. Ndio tumepata mafunzo kutoka watu wa Benki Kuu namna ya matumizi sahihi ya fedha za Tanzania kwa maana ya sarafu, lakini pia utunzaji wa fedha hizo, lakini pia alama mbalimbali ambazo ziko kwenye fedha hizo za sarafu ya Tanzania. Ziko jumla ya alama 11. Watu hawa viziwi wamepata mafunzo hayo na wameelewa vizuri, na hivyo wako salama sasa katika matumizi ya fedha ya Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.